Ambao wamepatana kulala, lakini yuko wa Yesu na yuko wa Ibilisi. Kwa hiyo katika maisha yako na Mungu wako haipaswi nimwangalie huyu, natakiwa mimi nijiangalie mimi na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa kanisani kwa sababu ya, ondoka kwenye hayo mawazo. Kuwepo kwa sababu yako wewe mwenyewe, usiwepo. Nitamfuata Mungu, nitashika kanuni zake, nitaangalia Mungu anasema nini, nitaangalia Mungu ni nini anataka na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sitamwangalia mama mchungaji, pengine ana mapungufu yake. Usijikwae hapo ukaacha kwenda mbinguni. Amen. Amen. Sitamwangalia huyo, nitasimama mimi, maana siku ya parapanda itakapofika hakuna ambao tutaenda dabodabo kana kwamba kwa sababu nilikuwa nampenda sana Lea, basi ikifika parapanda tutashikana mikono. Kama Mungu ndiye atakayeangalia unastahili kwenda wote. Kama yeye astahili ataachwa, kama mimi sistahili nitaachwa. Kwa hiyo wewe simama kwa miguu yako wewe mwenyewe, acha kupepesa macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikae kanisani ukiangalia fulani, jiangalie mwenyewe. Ota kwa ajili yako mwenyewe, usiote kwa ajili ya mtu mwingine. Nilikwambia ndoto ni maisha yanayokuja, si kwa yule, kwako. Mfalme Nebukadneza alipoota ile ndoto, akaita mpaka wachawi, wakashindwa kuitafsiri ile ndoto. Akaja akamuita Daniel, akaitafsiri ile ndoto. Nikwambie kitu, Mfalme Nebukadneza hakuota kwa ajili ya watu wengine, aliota kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yusufu alipoota, aliota kwa ajili ya yeye mwenyewe, atakuja kuwa nani baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo unayotaga ndoto, nimemwota, nimemwota fulani, nimemwota fulani. Ina maana ndoto zako wewe hazipo, unabeba ndoto za watu wengine, unakuwa unaziotaota, alafu unawaotea mabaya, ushindwe na hiyo roho yako kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Usikubaliane na mtu anayekuota. Ota ndoto yako. Ndoto ni nini? Ndoto ni kitu kinachokuja mbele. Watu wa nuruni wanaona maono, wanaonyeshwa na Mungu. Ukisikia mchungaji anakuambia nimeona, ni ameonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho, sio amekuota. Yeye anatakiwa jiotee, yeye yuko juu. Mungu anamweka ranki, Mungu anamuinua kwenda mbali. Nikakwambia wewe unaoteaga watu, ukiota za kwako utaota huko shimoni, unasema nivute, hamna wa kukuvuta. Alafu unawainayo kesho asubuhi, mchungaji, vile nimeota niko kwenye shimo, naita watu wa kunivuta wapo. Wewe una mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wana ndoto, nikitoa hii mic hapa, asemi nimejiota mimi. Mchungaji, nimemwota Lea, nimemwota fulani, nimemwota, nimemwota. We umejiotea nini? Huna cha kwako ulichojiotea. Bwana asifiwe. Waliokuwa hapo Ijumaa niliwaambia mimi naotaga nini. Leo sisemi. Sije ukawa mchawi ukakesha ukizima ndoto za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yusufu alipoota akasema nimeona nyota na mwezi nikiniangukia, wazazi wake wakataharuki, maana wakaona na sisi tutamsujudia Yusufu. Yusufu aliota ndoto akamsimulia babake. Babake akamwambia nyamaza. Kwa nini? Alikuwa ameona ndoto yeye akuwa mkubwa kuliko baba yake, kuliko mama yake. Yusufu hakuona ndoto baba yake akipigwa, aliona ndoto ya yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Zako hizo. Ota ndoto kuhusu wewe. Uje hapa utusimulie, nimeota, natamani nihubiri Injili huko na huko, nimtangaze Yesu, natamani, nimeota naenda Dubai nikaleta vitu, mimi ni mwingine. Unaotaotaje vitu vya mashimoni? Naota navutwa sivutiki, alafu ukiamka unasimulia. Unatakiwa upige shetani wanaokudumbukiza kwenye haya mashimo yasiyovutika. Mpo ampo? Eti wasema wapo. Mpo? Mnaota mko kwenye maporomoko, ukikanyaga unateleza, ukikanyaga unateleza. Wewe unafikiri hiyo ni ndoto? Hiyo ni mapepo yanakutesa. Amka usiku huo, wapige wachawi, wapige wanaokufuatilia, wapige wanaokuletea magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota ndoto, jiotee mwenyewe. Ukionyeshwa maono, yawe yametoka kwa Mungu. Siku hiyo nikawaambia hapa, Mungu ni mtakatifu, alafu anawatumia walio watakatifu. Mungu hadhihakiwi. Mungu hawezi kumtumia mtu mchafu kuja kusema mambo yake hapa. Mungu anawatumia walio wake, walio wataka, atawapa macho ya ndani, macho ya rohoni, wataona kule tunakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mchungaji akiona jambo anakuambia fulani omba, fulani amka. Sio amekuotea, anaonyeshwa fulani pale anaenda kukwama, fulani pale itakuwa hivi. Kwa hiyo akikuamsha, Mungu anamuonyesha. Sio kuota. Kama unaoteaga watu, anza kuomba maombi. Mwambie Mungu, wewe umesema unasikia maombi, unajibu maombi. Nakataa kumwotea fulani, nataka nijiote mimi. Bwana asifiwe. Shetani asikutumie wewe unaotea tu watu. Nimemuota, nimemuota, nimemuota. Kwa nini unamuota? Kwa nini ujiotee mwenyewe? Hebu nifungulie Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Unionyeshe mahali mtu alimuotea mtu mwingine. Mtu aliota yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Lazima usimame katika neno la Mungu. Wanaoteaga watu ni wachawi. Alafu anayekuotea, angalia, anatamani ubomoke, ubomoke, uanguke, uteketee. Maana hana ushuhuda. Namuotea Lea, simuotei akiwa na stawi, nakuja Lea, nimeota unaenda kufa. Na yeye bila pinga niambie stop, sitakufa nitaishi. Anaanza kutetemeka. Saa ngapi? Oh? Anayeniletea ndoto zake za ajabu ajipange. Maana wengine ni mapepo na wengine ni wachawi. Ndio magugu yaliyowekwa katikati ya ngano yanamea pole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nimekuambia simama kwa miguu yako wewe mwenyewe, sio mimi. Neno la Mungu linasema. Niliwaambia watu hawasomaji Biblia. Biblia inasema simama kwa miguu yako wewe. Haijakwambia tusimame.